Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, wapenzi watazamaji wa Babu Salam Online TV, bila mashakiri tukiwa hadhiri hapa baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukiwa hapa kwa mara nyingine tena kwamba tukiwa na mgeni mashallah hapa ambaye ametutembelea katika studio yetu hii ya Babu Salaam Online TV. Bila mashaka tutapata mengi kutoka kwake Alhabibi. Nikukaribisha sana ndugu yangu, ikiwa leo kwa mara yako mwanzo kututembelea katika studio yetu hii ya Babu Salaam Online TV, bila mashaka watazamaji wote ambao watakayeangalia klipu hii watafaidika kupitia ujio wako.
Shukran, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuafikisha ndani ya siku ya Ijumaa baada ya salatu Ijumaa tumefika katika ofisi za Babu Salam. Kwa majina kamili naitwa Mustafa Isa Athman ambaye ni shekhe wa kata ya Kingale. Nashukuru uongozi wa Babu Salam kunikaribisha katika studio yao kubwa hii adhimu ambayo tunanufaika na mashekhe mbalimbali ambao wanatoa mada mbalimbali ambazo zinatunufaisha sisi jamii ya Kiislamu. Ndugu yangu Sheikh Ramadhan, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri, pamoja na timu nzima ya ofisi yenu. Mwenyezi Mungu aitawilishie umri, awakinge na kila mabaya, na hii ofisi ifike mbali zaidi ili tuweze kunufaika. Na kwa mukhtasar, kwa sababu haja ya ni kuzungumza ulimwengu na jamii ilivyo sasa hivi. Binafsi mimi haswa jambo ambalo mpaka sasa linaniathiri sana ni mmomonyoko wa maadili katika jamii tulionayo. Na hili ndio jambo ambalo naweza nikalizungumza mara kwa mara katika hadhira mbalimbali. Mmomonyoko wa maadili umegusa maeneo mbalimbali mpaka umeathiri katika nyanja za elimu. Mmomonyoko wa maadili umeathiri katika nyanja za mzazi na mtoto. Mmomonyoko wa maadili umeathiri katika nyanja ya mke na mume. Mmomonyoko wa maadili umeathiri katika nyanja za mfanyakazi na mwajiri wake. Ala kulli hali, yote hii ni mmomonyoko wa maadili. Sasa muhimu ni nini kifanyike ili tuweze kutengeneza jamii iliyokuwa bora, haswa sisi watu wa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uweze ipatikane jamii iliyo bora, hata mataifa yapatikane mataifa yaliyo bora. Hapa mimi nirudi katika upande wa malezi kati ya mzazi na mzazi, manake mzazi wa kiume na mzazi wa kike washirikiane vema katika malezi ya kumwandaa kijana ambao wamempata katika maisha yale ya baba na mama. Hapa wakiweza kutengeneza kijana huyu, tayari kitu kinachoitwa jamii tunaoizungumza mtaani anapatikana kutokana na watu wawili tu waliopatana wakaanza kuishi wao wawili. Watu wawili hawa wataanza kupata mtoto mmoja wa kwanza, wa pili. Katika kundi la watu zaidi ya 100 ambao siku moja kumepatikana watoto, Mungu akijalia wakikua, ile ni jamii tayari. Baadaye ikikua jamii ile itakwenda kuishi maisha yake. Sasa jamii hii ikiwa huku ilikotoka ilikuwa na malezi yaliyokuwa bora, kule mtaa mwingine ambao wameenda kuanzisha mtaa wao, jamii hii inakwenda kusababisha taifa, mitaa, mikoa, yani kila mazingira yanayoitwa jamii iliyo na watu itakuwa ni jamii iliyo bora. Kupatikana watu waaminifu, kupatikana watu wa kweli, kupatikana watu wenye hofu ya Mungu, kupatikana watu wenye kuheshimu taifa lao, kupatikana watu wenye kuheshimu wazazi wao. Hii ni suala la maadili.
Alhabibi, kama ulivyotuambia hapa kwamba athari iliyokuwa sasa ni mmomonyoko, na mmomonyoko umekuwa kila nyanja, na watazamaji wa Babu Salaam Online TV wanaendelea kukufuatilia barabara hapa ulipokuwa unasema hapa kwamba wazazi baina ya mama na baba. Tuelezee kidogo hapa ili tuendelee kupata faida kutoka kwako. Wazazi wafanye vipi ili sasa huu mmomonyoko uweze kupungua ama kuisha kabisa?
Mmomonyoko wa maadili ukiwa umetengenezwa ukapotea, jamii itapatikana jamii iliyo salama. Nini kifanyike? Baba na mama kwanza watengeneze mafungamano yaliyo salama yenye amani kati yao wao wawili, ili wawe wanasikilizana Namna gani wanaweza kutengeneza kijana. Jamii ya sasa imeharibika. Kwa mimi namna nilivyoweza kuchunguza, asilimia zaidi ya 80 mpaka 90 ndoa. Tunapozungumza baba na mama, tunazungumza kuna ndoa hapo ndani. Maana yake ni kwamba hawa watu wawili wametengeneza maisha ya kusigana wao wawili mpaka wamekosa muda wa kumlea mtoto, kiasi kwamba ajabu iliyopatikana, mama ambaye amepata mtoto kupitia baba huyu na baba aliyepata mtoto kupitia mama huyo huyo, wao wawili ni maadui, lakini yule mtoto wanampenda. Wanashughulika na mapenzi ya kumuonesha mtoto wanavyompenda, lakini hapo hapo wamesahau namna wamevishughulika kumuonesha mtoto namna wanavyochukiana wao wawili. Kile kitendo cha mtoto kuona wao wanachukiana, lakini wakati huo huo anaona mama ana mapenzi aina yake anamuonesha mtoto, baba ana mapenzi aina yake anamuonesha mtoto. Wamekosa muda wa wao kupeana majukumu. Baba kutoa majukumu kwa mama, mtoto wetu tunatakiwa awe na hiki na hiki na hiki. Mfano, muandae mtoto aende shule, muandae mtoto aende madrasa. Mtoto anapoona anaandaliwa na mama, lakini anajua mama anatekeleza agizo la baba. Hiko kitendo cha sasa hivi hakipo, kiasi kwamba baba asiposimama vizuri kwenye familia yake, kwa mke wake, kumuona yule mke ni mtu wa thamani kwenye maisha yake, ni mtu muhimu kwenye maisha yake yote, baba hawezi kufika mahali anatoa vile vipaumbele vinavyomfanya yule mke akikaa anampa chakula mtoto, hauku anamwambia mwanangu, kula chakula hiki ushibe, baba yako amekununulia. Kuna faida gani ya neno hili? Mtoto atakaposikia mama amesema kwamba mwanangu, kula chakula baba yako amekuandalia, maana yake wakati njaa inamuuma mtoto aliona adha ya njaa, maumivu ya njaa aliyaona. Alipokuja kushiba chakula aliona namna mwili ulivyostarehe, tumbo lilivyokuwa lina amani, kiwiliwili kizima kimepata afya. Pale pale ataanza kumheshimu baba kwa sababu ya kuona baba amesababisha mimi nisiumwe na njaa ambayo itaniumiza. Na mama atapongezwa pia na mtoto kuona baba alileta chakula kikiwa hakijaivishwa, lakini mama ndo amekiandaa kikawa kimeiva, kikawa kitamu, kimeweza kulika. Sasa haya hayapo. Nichukue nukta tatu tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha falsafa ya malezi ambayo jamii itakuwa bora na maadili yatakuwa yamesalimika. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha katika hadithi aliyosema, sab'un amirun wa sab'un asirun wa sab'un wazirun. Baba na mama mumeoana, nyinyi ni watu wawili, hamkuwa mna mtoto hapa. Mwenyezi Mungu akawaletea neema na riziki ya mtoto. Mtoto yule alipoletwa, sio kazi yenu ni kumlisha chakula tu na kumpa pakulala. Hiyo ni kazi rahisi sana. Kazi muhimu ni kujua vipindi vitatu vya mtoto kwenye makuzi vinaathiri maisha yake yote yanayokuja katika umri wake wote. Kipindi cha kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sab'un amirun, miaka 7 ya kwanza mtoto wako mfanye ni mfalme. Kwa nini ni mfalme? Maana yake ni mifano ya lugha ya Kiswahili tutolee, ni kila anachotaka utamfanyia yule mtoto. Sasa hivi analia, utambembeleza ili alale kwa ile miaka 7.
Kwa ile miaka 7.
Sasa hivi anataka chakula fulani, utakitafuta chakula kila anachokitaka ili umpe. Sasa hivi nataka kulala, sitaki kulala, lakini hauwezi kumkemea, utakuwa unambembeleza mtoto ili aweze kufanya nini? Na utauliza maswali, kwa nini mtoto afanywe ni mfalme kwenye miaka 7? Matokeo yake kila anachotaka ndicho anachofanyiwa. Maana yake ni kwamba pale mnamnywesha mtoto hisia za mapenzi maalumu ya mzazi, akiwa bado ana akili za uchanga zinapokea upande mmoja tu. Mtoto anahisi mapenzi tu. Nimelia, baba kanibembeleza. Nimetaka chakula, mama kanipa ziwa, nimenyonya. Kanipa uji, nimekunywa. Kanipa chakula, nimekula.
Tayari vile vinaishi kwenye moyo. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha, moyo umeumbwa kwa ajili ya kumpenda anayeufanyia wema. Kwa hiyo miaka 7 hii mzazi kwenye malezi anatakiwa azidishe wema tu. Huu wema huwa anauzidisha kwa mtoto, hauwezi kupatikana kama baba na mama hawa hawana maelewano mazuri. Ikiisha miaka 7, eji ya mtoto ikifikia kuanzia miaka 8, Mtume Muhammad anasema sab'un asirun, mtoto pale mfanye kuwa ni mtumwa. Ni lugha tu, neno utumwa ukilileta labda kwenye hii Kiswahili tulichozoea, unaweza ukawa unaona kama ubaya, Mtume Muhammad amefundishaje kitu cha namna hii? Maana yake Mtume hapa anakufundisha huyu mtoto ameshaanza kuwa na akili fulani za kujiamini, za kutafsiri mambo. Mbadilishie sasa. Saa hizi huu ni muda wa kwenda kucheza, huu si muda wa kucheza sasa. Sasa ni muda wa kulala. Salimia, huyu ni mtu mzima. Anaanza kuona baba kaniamrisha, lakini hana sura ya kucheka. Nitakosa yale mazuri nilokuwa nikifanyiwa hapa nyuma, nimefanyiwa mazuri na baba, kila nilichotaka, kuliko ni muudhi baba, kuliko ni muudhi mama. Nitekeleze, nimsalimie mtu mzima, nimeambiwa ndio adabu. Nitekeleze, mimi natakiwa saa hizi nikalale. Sasa hivi nimeambiwa chakula kimepikwa, sio nilichokitaka mimi, chakula walichokitaka wazazi wangu wamekiandaa kwa ajili yangu, ndio ni kile. Miaka 7 ya pili mtoto ni mtumwa. Mwanzo umempa hisia za mapenzi mtoto akajua thamani ya mama na baba. Sasa hivi unampa amri zenu za wazazi ili aogope kukosa thamani ya baba na mama. Lakini ya mwisho Mtume Muhammad akasema wa sab'un wazirun, mtoto mfanye sasa ni rafiki. Ana age ya kuanzia miaka 15 hapa. Sasa unamfanya mtoto ni rafiki. Kwa nini umfanye mtoto ni rafiki kwenye age ya miaka 15? Kwa sababu akili ina tabia ya kutafsiri vitu kupitia macho yanapoona na kiwiliwili kwa nguvu ya afya kilicho nacho. Anaanza kukuanzia kukuangalia wewe baba au mama. Anaangalia ana uwezo wa kukupiga, ana uwezo wa kukusemesha, huna uwezo wa kumfanya chochote. Lakini kama baba mathalan ni mwajiriwa, wewe ni baba, ni mtoto wako ni wa kiume, mfundishe tabia nzuri za kiume zile zinazoridhiwa na dini, zinazoridhiwa na Mwenyezi Mungu. Mfano, unampa mtoto unamwambia, mwanangu, umeona sasa hivi kwa hivyo ulivyokuwa mkubwa, mimi nilipokuwa kama wewe, wazazi wangu walikuwa wakinifundisha kwamba nikiona mabinti wa jirani ambao ni watoto wa kike, kuna wakati kuna hali fulani ya mwili inaanza kutafsiri, kuna hisia zinakuja, nilikuwa nikiambiwa wale ni dada zangu, natakiwa ni waheshimu, sitakiwi kwenda kuwaharibu mabinti wa wenzangu, kwa sababu nitakapofanya namna hiyo na mimi dada zangu watakuja fanyiwa kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo kilichokuja kupatikana, kunapatikana usalama wa jamii ambaye inaleleka bila uasherati, jamii ambayo itakuwa imeleleka hali ya kuwa imeheshimiana. Hivi leo nataka nikupe mfano. Kijana wako atakapokuwa ameheshimu binti wa mwenzako, binti wa mwenzako akasalimika na kijana wako, hivi unadhani kutakuja kupatikana ugomvi wa jamii hapa kwamba kijana wako amemharibu binti wa watu, ima kwa kumfanyia machafu, akamlawiti, akafika mahali akamzini, akampa ujauzito kinyume na maadili ya sheria zetu za Kiislamu? Itakuja kutokea namna hiyo. Yeye wa kwanza anakuwa ni mlinzi wa binti wa jirani wa baba yake. Sasa ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa akasema mtoto miaka 7 ya tatu umfanye kuwa ni rafiki. Umemnyang'anya mamlaka ya akili na kiwiliwili kuliko kutumia nguvu za kumwambia nitakupiga wewe, nitakuja nitakufanya namna hii. Hapana. Mfano labda uko kwenye jamii ya kazi fulani, unafika mahali unamwambia mwanangu, sasa hapa tuna jambo fulani tunataka kulifanya hapa nyumbani, hivi unaonaje tufanye hili jambo ama tusifanye? Hiki pia ni kipimo unakipata, haya malezi mawili niliyopita hapa nyuma yamefanikiwa au hapana. Utasikia kijana ambaye malezi yamemwingia atakwambia, baba, mimi nakusikiliza wewe unachokisema.
Hapa wapenzi watazamaji, ambako tumeona kwamba namna ya maadili Mmomonyoko wa maadili unaanzia katika familia, baba na mama, na wakati ambako kuna ikhtilafu baina mwanamke na mwanamume ama baina baba na mama ambako wamehtilafiana pale Alhabib. Na hapo umetueleza na kweli changamoto nyingi ambazo zinazotokea, na mpaka sasa baadhi ya vijana wanakosa mwelekeo. Unakuta ugomvi wa baba na mama umemwathiri mpaka mtoto kama ulivyosema, na mwishowe kuwa wametengana, mtoto anashindwa kushika maadili ya nani. Idhan unaweza kuwa mama akawa katika mstari mzuri, baba akapeleka sumu kwa mtoto, kwamba bwana yule mama yako bwana haeleweki, mama yako yuko ndivyo sivyo, usimfuate tabia za mama yako, atakupeleka mahala pabaya. Na hapa katika wazazi wawili kuna wengine kama ulivyoeleza, wengine wameficha zile aibu zao. Wanapokuwa na mtoto wanaonyesha maadili yanayotakiwa katika jamii. Mtoto anakuwa ni mwema, mkarimu. Lakini kuna wengine, wazazi wengine wanapelekea kumvunjisha moyo mtoto kwa kuona wao wametengana. Mama anapepelea upande wake, baba unaweza kuta upande mwingine, unaweza kuta baba ana imani, baba Muislamu anapenda binti yake ama kijana wake au katika nidhamu nzuri, na anampeleka madaris, lakini unamkuta mwanamke ambaye ndio mama anampeleka anampa kijana wake ama binti yake sumu. Baba yako anapokupeleka siko, wewe sio mtu kusoma madarasa, wewe sio mtu kuswali swali, njoo uone, njoo uishi na mimi mama yako. Unakuta kwamba kijana anashindwa kuelekea wapi, ima upande wa mama ama upande wa baba. Ile miaka 7 ya kwanza ile ambako mzazi ama wazazi wanatakiwa wawe karibu, waoneshe mapenzi juu ya mtoto, mtoto anachokihitaji manake ampatie. Miaka 7 ya pili pale umetuambia ni utumwa, kuonesha usheria, msimamo mzazi.
Muoneshe sheria, misimamo ya mzazi,
Kuna wengine hapa katika vile vipengele viwili vilivyobakia tofauti na kile cha kwanza, maanake wazazi wamekwenda moja kwa moja kile kipengele cha kwanza ama geji ya miaka 7 wameipeleka kwenye geji ya miaka 7 mingine na mingine. Utakuta mtoto kwamba hapa ana nidhamu, ana tabia, ana msimamo, ana chochote.
hususan kile kumuonesha mapenzi mtoto wakati wote, kivipindi vyote hivi vimewaathiri watoto. Na utakuta wazazi ambao walihangaika na maisha wakatafuta vipato vikawa vizuri, walipoona kwamba ni sasa watoto wao wanataka waoneshe kula raha tu, wale wazazi watakapokuja kuondoka, ile mali haiji kuendelea, kwa sababu mtoto amezoea kutumia, hakujua miiko ya mali ambaye baba yake na mama yake walijichunga, walijizuia, walijinyima na nini, wakafika pale walipo. Na ukumbuke kwamba alhayatu zawjia la taqumu illa bihurmati wal mawadda, maisha ya ndoa hayawi imara, hayasimami vizuri, hayawi matamu, hayana maendeleo, hayatakuwa na future yatakapokosa ukweli na huruma na mapenzi, yani mapenzi ya kweli na huruma. Yakikosa vitu viwili hivi, basi ujue vitu vyote vitakavyopatikana kutoka vimeanguka. Ndiyo maana utaona aliyeoa ameshindwa kujua asimame eneo gani ili huyu mke awe vile anavyotaka, na aliyeolewa ameshindwa kujua asimame wapi ili huyu mume awe vile mke anavyotaka. Hiki ndio kitu kilichokosekana. Kilipokosekana kitu hiki, ndio matokeo yake watu wengi wameishi na misigano na wameshindwa kujua mipaka ya kulea ili kujua wataathiri namna gani jamii yao. Kwa hiyo kwa ajili hii basi, mtoto hii miaka 7 ya tatu umeona tumezungumza, tumesema umfanye tu ni rafiki, haumpi anachotaka. Pale ni unamnyang'anya mamlaka ya akili na nguvu ya kiwiliwili, kwa sababu ya kumfona kama vile unamshauri, kumbe na unamwamrisha. Ni kwa sababu huyu ukimwaminisha kwa kuwa wewe una uwezo, kila anachotaka utamfanyia, huyu ndo umemwathiri, kwa sababu tabia ya moyo. Tumalizie kwa kusema kwa maneno aliyosema al-Imam al-Busiri, anasema an-nafsu katifli in tuhmilhu shabba ala hubbi radha wa in taftimhu yanfatimi. Nafsi ni kama mtoto mdogo, namna anavyopenda kunyonya kwa mama. Nafsi yako we mwenyewe ni adui yako. Nafsi yako we mwenyewe Ni adui anayeweza kukuharibia watoto wako, anaweza kukuharibia mke wako. Kama unashindwa kumvumilia mke kwa kasoro zake, ukachukua mazuri yake na ukamfundisha tabia zilizo bora ili awe wako, basi hauwezi kuja kuona matamu ya mapenzi ya mke wako. Kwa hiyo nafsi ni kama mtoto mdogo anavyopenda kunyonya kwa mama, lakini mama anapoamua kumwachisha ziwa mtoto wake, mtoto huwa anaacha hata kama ana mwezi mmoja. Lakini asipofanya mbinu mama za kumwachisha mtoto ziwa, hata akiwa na miaka 7 mtoto atanyonya na ndo ziwa la mama litazidi kuwa tamu.
La kuambia wapenzi watazamaji, migogoro ya watu wawili baina ya mama na baba msiwaingize vijana. Vijana ama watoto wanaiga maisha wanaoishi baba na mama. Sasa utaratibu uliokuwa nao katika ndoa yako, basi usiathiri ukawa mtoto akawa mtoto amepomoka katika mahala pabaya. Umeeleza kwa ufasaha namna mzazi anavyotakana kuwa ili mtoto awe kijana mwema, ili jopo la mmomonyoko wa maadili life. Lipi la kuambia watazamaji wa Babu Salam katika dakika hizi?
Ili mmomonyoko wa maadili yaliyopo sasa hivi uweze kuondoka, ni fungamano zuri la maisha ya baba na mama. Fungamano la maisha ya baba na mama lijikite katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza kabisa ni kuvumiliana kasoro zao. Sehemu ya pili ni kuoneshana namna ya umoja wao kwa kupendana kwao, kwa kutengeneza mbinu ya matendo yanayosababisha kupendana. Hivi vitu watu watakapoweza kuishi navyo, maana yake ni kwamba mume unapomuoa mke au unaye mke, usiwe wewe ni kwa ajili ya kujifurahisha wewe. Wewe kuwa upande wake, kuwa ni kwa ajili wa kumfurahisha mke. Yaani chochote cha kwako unachokifanya, fanya kwa ajili ya mke wako afurahi. Hata ibada ya ndoa mnaoifanya mke na mume, tanguliza ulipopatwa na hisia za kuweza kuvaana na mke wako kwa tendo lililopewa sunna kubwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sema mimi kitu cha kwanza nahitaji kumfurahisha mke wangu, atakapofurahi yeye ndo nitapofurahi mimi. Lakini ukitazama hisia zako kwanza, ukae ukijua hisia zako zitatimiza haja yake, halafu hujajua yule mwenzako hisia zake hazimetimia namna gani, wewe utakuwa umeepukana na lile eneo, na matokeo yake utabaki unalaumiwa na hisia, na hisia zikikulaumu, akili itaanza kutafsiri mambo. Akili kisha tafsiri, moyo unapokea kuchukia. Moyo ukipokea kuchukia, wewe ndio utakuwa umechukiwa na mapenzi, umeondokwa na mapenzi ya mke. Kwa hiyo kuwa kwa ajili ya mke wako, usiwe kwa ajili ya hisia zako.
Tukiwa na ndugu yangu Fadhilatu Sheikh Al-Habibi Sheikh Mustafa bin Isa bin Uthman, ni Sheikh wa kata ya Kingale katika wilaya ya Kondoa, mashallah, tukiwa katika studio yetu hii, na hapa ndipo tutakapokufikia tamati katika kwamba tunaendelea kutoa shukrani za dhati kwa kuwashukuru wote ambao wanafuatilia channel yetu hii ya Babu Salam Online TV. Na Al-Habibi ndugu yangu, karibu sana katika studio yetu hii ya Babu Salam kwa mara nyingine tena. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante. Shukran.